Simon Mjika, atafuatana na Mheshimiwa Dr. Jason Samson Rweikiza, Mheshimiwa Hamis Tabasamu Wabawa ajiandae.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi hii ya kuweza kuchangia Wizara ya Elimu. Awali ya yote napenda nimshukuru sana Rais wetu kwa jinsi anavyopambana katika sekta hii ya elimu. Mama anajitahidi, ametupa pesa nyingi na amejenga madarasa mengi pia. Lakini vile vile nimshukuru Waziri wa Elimu pamoja na naibu wake kwa kazi nzuri ambazo wanazifanya. Kweli wanapambana na wanaleta maendeleo katika elimu. Nimshukuru pia katibu wa elimu pamoja na manaibu wake kwa kazi nzuri ambazo wanazifanya. Kingine ambacho nasema nishukuru kwa sasa, katika mkoa wa Simiyu wilaya ya Meatu tumepata pesa kwa ajili ya kujenga VETA. Kwa hiyo nashukuru sana. Mwaka jana nilisimama hapa kuchangia, nikaomba hivyo, waziri umetekeleza, tunashukuru sana wakazi wa wilaya ya Meatu. Lakini vile vile tunashukuru kwa pesa mlizopeleka, mmepeleka milioni 228, lakini kazi ile ni ya bilioni 3. Jitahidi sana waziri kupeleka pesa kule ili yale majengo yajengwe kwa wakati. Sio kwamba VETA ijengwe kwa muda wa miaka 5, haipendezi waziri. Jitahidi pesa zile ziende na shughuli ziende vizuri. Ninashukuru sana kwa kazi nzuri ambazo mnaendelea kufanya. Mnaelimisha jamii, mnatoa pesa nyingi, tunapata madarasa na madawati pia. Lakini tukumbuke Watanzania tuna watoto wengi sana katika shule zetu. Pamoja na kupambana kujenga madarasa, miundombinu, lakini bado tuna upungufu mkubwa sana. Napenda kuongea juu ya walimu. Walimu kwa kweli wako katika mazingira ambayo ni magumu sana, lazima niwasemee. Walimu wanahangaika, wanafanya kazi katika mazingira magumu. Niliona shule moja hapa, niliwasiliana na mkuu, shule moja ambayo iko katika wilaya ya Itilima, Mwagindu, shule ya msingi ina watoto 1200 lakini ina walimu 11. Just imagine, wale walimu wanafanyaje kazi jamani? Mwalimu afundishe kuanzia chekechea, akitoka chekechea ana kipindi cha darasa la kwanza, akitoka kipindi cha darasa la kwanza ana kipindi cha darasa la tatu. Yule mwalimu kweli unamwandalia mazingira mazuri hayo? Unajikuta mwalimu anachoka, anaongea na wale watoto. Yaani ukiingia darasani katika mkoa wetu wa Simiyu, nisemee, darasa moja lenye wanafunzi wachache, labda ni wanafunzi 125, 130, mwalimu huyu mmoja. Sasa jiulize, darasa la kwanza mwalimu anaandika, kengine kanamfinya. Yani mwalimu unamweka katika mazingira ambayo ni magumu, hata kazi yake anaona kwamba jamani nifanyeje. Lakini bado mwalimu yule anatoka mbali, umbali wa kilomita 9 mpaka 10, mwalimu anaendesha baiskeli au kabebwa kwa bodaboda, na kwa hela hiyo yote tunayoijua. Afike kule mwalimu amechoka, akanyeshewa mvua, yani ni vitu vya ajabu. Basi mwalimu tena aingie darasani, lakini akifika darasani na kwenyewe mwalimu anapata shida, watoto ni wengi, wengine wamekaa chini, mwalimu anaandika, wanamvuta sketi. Usiombe kufundisha darasa la kwanza. Na ndio maana walimu wengi huwa wanakimbia sana kufundisha darasa la kwanza, la pili na la tatu. Ni watoto ambao ni wasumbufu mno. Una watoto 140, mwalimu mmoja unafundishaje? Haya, wengine wamekaa kwenye madawati, wengine chini, ni vurugu, kanakolia, kanafanya nini? Unajikuta mwalimu hafanyi kazi katika mazingira yaliyo mazuri. Wenzangu wamesema habari ya private. Private wanajitahidi kweli, inabidi Wizara ya Elimu kujiuliza kwamba inakuwaje shule zetu za serikali zinakuwa na walimu wachache kiasi hicho, na wale wanajitahidi wanakuwa na walimu wengi ambao wanakuwa na mgawanyo mzuri wa masomo. Basi mwalimu hata kama angezidiwa namna gani, awe na watoto 50, watoto 50 anaweza akajitahidi mwalimu akawafundisha. Mwalimu huyu unampa watoto 130, 140, lakini atoe maswali 50 kwa kila somo, hasa darasa la 7 na la 6. Hivi hebu fanya 50 mara 1120, atakuwa amesahisha maswali mangapi? Yule mwalimu akitoka pale atakuwa na hali gani? Waziri wa Elimu, ninaomba ujitahidi sana kwa hilo, tuletee walimu wa kutosha katika mkoa wa Simiyu ili tupunguze idadi ya wanafunzi wengi ambao hawaelewi. Lakini kingine napenda niseme, serikali imefanya vizuri sana katika kuwapatia walimu vishikwambi kwa ajili ya kufundishia na kujifunzia. Tunashukuru kwa hilo, walimu wamewasaidia. Lakini kuna sababu ya serikali isaidie upatikanaji wa wireless internet ili kurahisisha watoto na walimu kusoma kwa kutumia teknolojia mpya hii ya kisasa. Mwalimu asaidiwe. Niliwaona walimu siku ya tarehe 1 mwezi wa 5 walikuwa wakimwambia mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanasema mama, tumepewa vishikwambi tunavyo, lakini tunataka tufundishwe jinsi ya kuvitumia.
Kwa hiyo Profesa, tumia muda wako upate timu ambayo itawasaidia walimu ili waweze kufanya kazi katika njia iliyo sahihi. Kingine nimesema kwamba upungufu wa miundombinu kwa walimu. Walimu wengi hawaishi shuleni, wanaishi mbali sana. Angalia mazingira ya kule kwetu mbali. Mwalimu anatoka pale Bukundi anaenda Rukale shule ya msingi, ni mbali sana, ni kama kilomita 13, 14. Anaendesha baiskeli. Akifika kule mwalimu amechoka, hawezi kufanya kazi. Na bado mazingira yetu sisi ni magumu sana kule. Walimu wangepata nyumba, wangefanya kazi vizuri, wakae katika maeneo ya shule ili mwalimu aweze kutekeleza majukumu yake vizuri. Ninaomba waziri ulichukue hili. Tunaona na madarasa, rais wetu amejitahidi, amejenga madarasa mengi sana. Basi uwepo na utaratibu wa kujenga nyumba za walimu ili walimu wakae katika maeneo ya shule, maeneo ya shughuli zao. Walimu wanaishi mbali sana. Unakuta anatoka pale Mwanuzi shule ya msingi anaenda mbali, umbali wa kilomita 12, 13, 9, mwalimu anafika amechoka, hata ule ufundishaji wake unakuwa uko chini. Kingine ambacho nataka niseme ni changamoto ya madarasa. Madarasa kweli serikali imejitahidi, imejenga, lakini bado kuna upungufu mkubwa. Walimu wanahangaika katika madarasa, watoto wengine wanasoma nje kwa sababu vile vyumba vya madarasa havitoshi. Serikali jitahidi kumweka mwalimu katika mazingira mazuri. Na upande mwingine nilitaka kusema habari ya hawa watoto wenye mahitaji maalum. Watoto hawa wanahangaika sana. Unakuta mwalimu anafundisha hana darasa la watoto hao, anavamia hapa, yuko hapa, mara yuko nje. Basi serikali jitahidi ijenge basi madarasa maalum kwa wale watoto wenye mahitaji maalum ili nao wasome katika hali nzuri na wajisikie vizuri. Pia hata walimu wawe na mazingira mazuri ya kuwafundisha watoto. Kingine, Mheshimiwa Waziri, nilitaka nishauri juu ya hawa watoto wa MEMKWA. Watoto wa MEMKWA ingependeza nao waandaliwe miundombinu yao, wawe na madarasa yao special kwa ajili ya kufundishiwa, kwamba hii ni MEMKWA wafundishe, sio mpaka asubiri mwalimu watoto wengine wamalize, wamechelewa, anaingia mwalimu akiwa amechelewa na ufundishaji wake unakuwa haujakaa vizuri. Kingine waziri, ambacho napenda niseme, walimu wetu wanalalamika sana juu ya mafao yao, hasa wanapostaafu. Wanapostaafu inaonekana kwamba walimu tunawasahau na tunawatelekeza, lakini wamefanya kazi nzuri sana na kazi ya hali ya juu ya kuinua elimu ya nchi yetu ya Tanzania. Mwalimu anapostaafu pensheni yake inakuwa ni matatizo. Wengi wanalia kila siku, napigiwa simu, tusaidie huko, tusaidie huko. Jamani, mwalimu anapokaribia kustaafu kabla hata ya miezi mitatu, muandalie pensheni yake, apewe hela yake yote, aifanyie kazi yeye mwenyewe, sio aanze tena mizunguko ya kuja Dodoma mara mbili, mara tatu, mara nne, hata hela hana, anakopa. Waziri, kwa hilo tunaomba uliangalie sana. Nipende kuishukuru sana serikali yangu kwa utendaji mzuri ambao unaendelea. Waziri, serikali imefanya vizuri sana kuwapatia walimu hivyo vishikwambi kama nilivyosema, lakini hapa kuna message nyingi wanasema mwambie waziri ajitahidi tuelewe kuvitumia vile vishikwambi vizuri. Kwa hiyo wengi hawaelewi. Upate muda utafute timu yako iwafundishe walimu ili walimu waweze kuvitumia vizuri vile vishikwambi na viwe msaada kwao wao na kwa wanafunzi ambao wanawafundisha. Litakuwa ni jambo ambalo ni jema sana. Mwenyekiti, ninashukuru sana kwa kunipatia nafasi hii. Napenda niunge mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Dr. Jasson Samson Rweikiza atafuatana na